Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani, ikiwa leo ni Julai 28, 2019. Matukio mawili makubwa yametikisa nchi kwa siku ya leo. Ya kwanza ni Taifa Stars na la pili ni uzinduzi wa Wiki ya Mwananchi, na taarifa zote hizo ni ndani ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeanza kwa suluhu kampeni ya kuwania kufuzu Kombe la Mataifa Afrika, Kombe la Mataifa Bingwa ya Afrika CHAN 2020 dhidi ya Kenya Harambee Stars katika mechi ya mkondo wa kwanza iliyochezwa leo jioni Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikicheza mbele ya maelfu ya mashabiki waliojitokeza uwanjani hapo, kwa maana Uwanja Taifa, chini ya kocha mkuu Ndairagije Etienne, imeonyesha kandanda safi lililowavutia wengi, lakini safu ya ushambuliaji ikiongozwa na nahodha John Raphael Bocco Adebayo imeshindwa kuzitumia nafasi. Taifa Stars na Harambee Stars zitarudiana Agosti 4 katika uwanja wa Kasarani mjini Nairobi, ambapo Tanzania itahitaji ushindi au sare aina yoyote ile ili kusonga hatua inayofuata. Mara baada ya mechi kumalizika, makocha wa timu zote mbili kwa maana ya Ndairagije Etienne wa Tanzania na Sebastian Migne wa Kenya wakazungumzia mchezo huo.
Nimeona kuna positive results, kwanza physically wapo, nimeona willingness wanayo, tukiamini tukipush kile tuliishia na imani kuwa goli moja mbili au tutaanza kuipata. Siwezi kahisi mimi ni mwalimu nafanyia kazi, nitapanga kitu ambacho naona kinasikiko sahihi kutokana na maandalizi na game plan tutakuwa nayo. Wote wamecheza vizuri. Amepata hiyo shoot kama umesema on target moja kutokana na dakika na kazi wengine walifanya. Kwa hiyo game ijayo, game approach itakuwa ni nyingine zaidi kwa sababu tumeona jinsi wanacheza, tutakuwa somehow loose kwa sababu ukichezea nyumbani unakuwa unahofia ile goli nyuma kwanza, lakini nimeona kama this time tutaendelea kupush kile ambacho tulikifikisha pale ili waendelee kufanyia kazi na imani kwa mbele tutafika vizuri.
I'm happy for the draw. It was difficult at the beginning of the first half, and I think we were better on second half.
Ilikuwa ngumu mwanzoni mwa kipindi cha kwanza.
So maybe the draw is okay for both to have the possibility to be qualified next week.
Nadhani tulikuwa bora kipindi cha pili. Labda nyumbani ni sawa kwa timu zote na itakuwa fursa kwa timu yangu ya vijana kujifunza tena na kupata uwezekano wa kufuzu wiki ijayo.
But I told them to stay humble, and the high level is to repeat
Lakini nimewaambia watulie na kurudia kiwango kama hiki na matokeo mazuri.
this kind of performance and the good result.
Nao baadhi ya waandishi wa habari za michezo waliojitolea kuiunga mkono Taifa Stars na kuasisi kampeni ya Tunakanyaga Mpaka CHAN wameshukuru wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kuisupport timu hiyo ikicheza dhidi ya Kenya, huku pia wakiwa na matumaini makubwa ya kufanya vyema katika mechi ya marudiano.
Kwanza tuwashukuru wa Tanzania, hasa mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kwenye uwanja wa Taifa. Hii ni ishara tosha kwamba kampeni yetu imeelekea kuzaa matunda. Matokeo sio mazuri sana kama tulivyotarajia, lakini pia sio mabaya sana kwa sababu hatujapoteza mchezo, lakini pia ni matokeo ambayo bado hatujaruhusu goli. Kwa hiyo tuna faida kama matokeo ya sare ya goli 1-1, 2-2 yanaweza yakatupeleka kwenye hatua inayofuata. Lakini bado kuna dakika 90 nyingine ambazo tunakwenda kucheza Kenya. Kuna tofauti kidogo kati ya kucheza nyumbani na Kenya. Kucheza nyumbani unakuwa na support kubwa kama ambayo imejitokeza leo. Lakini unapokwenda kucheza ugenini hupati support kubwa sana. Ila faida ni kwamba unakwenda kucheza na timu ambayo inafunguka. Kenya leo walibana sana uwanja, tofauti na ambavyo watafanya kwenye mechi ya marudiano. Kwa hiyo tuna nafasi bado, kocha anajaribu kuwajua wachezaji zaidi. Naamini alichokiona leo tutakwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya marudiano.
Haya ni matokeo tu, hayawezi kutukatisha tamaa. Nia bado iko pale pale, malengo pia yako pale pale, na ni wahakikishie tu kwamba Watanzania nia yetu ya kukanyaga mpaka CHAN iko pale pale. Dakika 90 zimemalizika, lakini bado tunaamini tutaenda kuwapiga tu huko huko kwao.
Tumefanikiwa kwa asilimia 50 mpaka sasa, kwa sababu mechi za mtoano za home and away ni dakika 90 kwa 90. Kwa hiyo hapa kipindi cha kwanza kimemalizika bila bila. Kwa bado kipindi cha pili ambacho tunaenda kukicheza kule Nairobi. Kwa hiyo kipindi cha pili tunaweza tukapata bao, tutajipanga vizuri kwa ajili ya kipindi cha pili, tutakuja kufanya vizuri. Maana kama ni home and away huku ikimalizika ni kipindi cha kwanza, Nairobi kipindi cha pili, na bado tuko vizuri, bado hope yetu, matumaini yetu ni makubwa na tutafanya vizuri bila shaka, na sisi lazima tutakuwepo Nairobi kwenda kuwapa nguvu wachezaji wetu. Hatujakata tamaa bado.
Hizi ni dakika 90 za kwanza, lakini dakika 90 za pili ambazo zinapigwa Kenya, na hizi ni dakika 90 ambazo Wachezaji na mashabiki wote mnaona leo tuna imani kwa sababu haujapoteza mchezo kama alivyosema Gift, tumepata suluhu ambayo inatupa nafasi ya kwenda kufuzu hata kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo naamini bado nafasi bado tunayo, ni muda sasa wa Tanzania kuungana na wachezaji na benchi la ufundi wanatuhitaji zaidi wakati huu kuliko wakati mwingine wowote ule. Kwa hiyo naamini safari yetu ya kwenda Kenya itakuwa safi na tutapata matokeo ambayo tunayahitaji.
Nao baadhi ya mashabiki walioshuhudia mchezo wa Taifa Stars na Harambee Stars uwanja wa Taifa Dar es Salaam wametoa maoni yao juu ya kiwango cha Taifa Stars.
Tumejitahidi kucheza, yani timu imeonekana nini inatafuta, japokuwa hatukufanikiwa kuwini. Kwa hiyo timu imetuonesha nini imefanya. Wamecheza, kila mtu kacheza, kila mtu kajiamini, kila mwenye majukumu yake kayatimiza.
Mimi nimefurahi, timu imecheza vizuri. Bahati haikuwa ya kwetu. Performance ya timu ilikuwa nzuri. Tumetoka sare, kwa tuangalie mechi inayofuata, tuangalie makosa yetu, tutafanya vizuri.
Performance ya timu ya taifa ni nzuri, japo wametuangusha kwenye idara ya ushambuliaji sawa, lakini kiujumla timu kwa mwanzo hatujaanza vibaya, japo matokeo sio mazuri sana kwa timu ya taifa, lakini mwisho wa siku inabidi turidhike na matokeo ambayo tumeyapata. Tumepata sare ya kutokufungana. Inshallah tukienda kule kwao tunaweza tukawafunga na mambo yakawa mazuri.
Nikwambie tu bado kauli mbiu ni ile ile, tunakanyaga mpaka CHAN, na safari hii Kenya wanaenda kufia kwao. Huko mkoani Kigoma, nao baadhi ya mashabiki wameeleza namna walivyotazama mchezo wa leo wa Stars na Kenya na kuelezea matumaini yao kuelekea mechi ya marudiano.
Ndayiragije ni mwaka wa tatu nadhani tuko naye hapa akiwa kama kocha kwenye vilabu tofauti katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa ni kocha ambaye anawajua wachezaji kuliko hata kocha aliyepita awali. Kwa hiyo kwa matokeo haya ya sare huwezi kumbebesha mtu yoyote mzigo. Kenya ni wazuri, lakini mimi naamini sisi ni wazuri zaidi ya Kenya. Hata kama tulipoteza kwenye AFCON na matumaini tunaweza kupata matokeo Kenya kule.
Kwa move ambayo tumeona Taifa Stars sasa hivi sio kama tulikuwa tunaifikiria sisi. Mpira umeonekana, mchezo vizuri tu.
Nafasi bado ipo, nafasi ya ushindi bado tunayo. Ndio nakwambia kwamba bado mambo madogo madogo kocha mkipa muda akasawazisha, tunaweza tukashinda, lolote litatokea. Ila timu bado ni nzuri. Kocha nikampongeza, amejitahidi kwa mara ya kwanza, ameitwa kwa muda mfupi, amepewa tu timu hiyo, yuko vizuri, amejitahidi.
Naam, tuachane na Taifa Stars na sasa tugeukia wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi ya klabu ya Yanga imezinduliwa rasmi visiwani Zanzibar na kuhudhuriwa na wanachama na mashabiki wa klabu hiyo. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Ni mapema leo asubuhi ambapo viongozi, wanachama na mashabiki wa timu ya Yanga wanajumuika katika matembezi ya pamoja kuelekea Kisiwandui Zanzibar, ambako wanapata fursa ya kufanya dua kwenye kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar na muasisi wa timu hiyo hayati Abeid Amani Karume. Baada ya kisomo hicho, viongozi, wanachama na mashabiki wa timu hiyo wakakutana kwenye mkutano wa kuzindua rasmi wiki ya mwananchi, ambapo mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla akaweka wazi mikakati mipya ya timu kuelekea Yanga yenye mafanikio.
Tujitahidi iwezekanavyo kambi ya timu irudi wapi? Irudi pale Jangwani, na mazoezi yarudi wapi? Yarudi pale Kaunda. Kwa hiyo mazungumzo yameanza na mimi na imani mwezi hawezi kupita, ukarabati wa jengo utaanza.
Sunderland alikuwa mzee Rashid Kawawa Simba na kafika kufa Simba. Mlisikia nyinyi na mlijua hilo? Alikuwa yeye serikalini, kasimama kwenye serikali, anaongoza serikali na vikundi vyote vilivyokuwa vimehusika, vyama vyote, kwa sababu vikundi vyetu vya nchi. Hatuwezi kukaa sisi kama tusicheze mpira, hatuwezi kukaa sisi kama tusipige taarabu, hatuwezi kukaa sisi kama tusifanye mambo yetu ya kufurahisha.
Tulipokuja Dar es Salaam kuzindua kampeni, ulitamka kwamba mimi mwaka huu au miaka inayokuja nataka nigeuze kwamba kupiga kura tusipige Dar es Salaam tu, hata mikoani wapige kura. Neno hilo ulitamka.
Wanachama na mashabiki wa Yanga visiwani Zanzibar wakaeleza kuridhishwa na hatua ya kuzinduliwa kwa wiki hiyo visiwani humo, wakiendelea kuwasisitiza wanachama wa klabu hiyo kuichangia timu ili ifanye vyema kwenye mashindano ya kitaifa na kimataifa.
Nitatoa chochote nilichokuwa nacho mfukoni mwangu, lakini nihakikishe kwamba Yanga inafanya vizuri.
Kwa kweli Yanga tulikuwa tunaitaka sisi ndio hii hapa.
Klabu ya soka ya Yanga imeanzishwa mnamo mwaka 1935 na tayari imeshachukua ubingwa wa ligi kuu mara 27, ambapo katika wiki ya mwananchi mwaka huu itatambulisha wimbo wa klabu, kuzindua jezi mpya na kushiriki shughuli za kijamii katika maeneo mbalimbali nchini. Ali Isa, Azam Sports, Zanzibar.
Kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam kwenye wiki ya mwananchi, ambapo tawi la Yanga la Nguvu ya Buku lililopo Mwananyamala Kisiwani jijini Dar es Salaam limeanza wiki ya mwananchi kwa kishindo baada ya kukarabati wodi namba 5 ya hospitali ya Mwananyamala kwa kupaka rangi na kununua vitanda vipya. Wodi hiyo imewekwa jiwe la msingi na tawi hilo la Nguvu ya Buku ambalo limefadhili ukarabati mzima, jambo ambalo limepokelewa kwa furaha na uongozi wa hospitali ya Mwananyamala pamoja na serikali ya mtaa wa Mwananyamala.
Tulishauriana tukapata wazo kwamba tufanye ukarabati katika wodi hii ya wanaume katika hospitali ya Mwananyamala, na tukalirudisha wazo kwa wanachama wetu. Kiukweli walilipokea vizuri, walilipokea. Nafikiri utekelezaji ukaanza wa kufanya huu ukarabati mpaka hapa ilipofikia kama mnavyoona hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana wanachama wangu wa Nguvu ya Buku, asante sana kwa hilo na tunashukuru Mungu atatujalia kwa hilo. Asante sana.
Kwa kweli mimi nawapongeza Yanga Nguvu ya Buku na naomba waendelee kujipigia makofi na wasisite. Yaani na taswira yao imevutia hata taswira nyingine inaitwa tawi la Yanga Furaha Yangu. Nao watakuja kwa ajili ya kuboresha wodi ya kina baba upasuaji. Lakini vile vile jumuiya ya Waislamu Kinondoni nao wamejitoa kuboresha, yani kufanya ukarabati wodi ya kina mama tabibu ambayo ni magonjwa ya ndani pamoja na wodi ya watoto.
Nashukuru sana Nguvu ya Buku kwa kunipakia rangi, kwa kukarabati hii odi. Naomba huo moyo usiishie kwa hii odi na odi zingine mfanye hivyo hivyo. Ninawaomba muendelee, na hata mashuka naomba mkipata hela mtuletee. Nashukuru sana watani wangu.
Odi hii hamkuipaka kwa sababu ya Nguvu ya Buku au kwa wanayanga watupu. Mimi naamini Simba, Azam, nani wote wanaweza kuja kulazwa humu yanapowafikia yale magonjwa. Kwa hiyo nyinyi mmepaka kwa niaba ya wananchi, kwa sababu mmefuata agizo la serikali. Mungu atakulipeni, na hichi ndo anachotaka serikali yetu. Kwa kweli jambo mlilolifanya ni kubwa, na Mungu akupeni uwezo mkubwa zaidi ya huu. Leo mmekifanya hiki, kesho mkipata uwezo mwingine karabetini nyingine.
Wiki ya mwananchi imetikisa pia hadi mkoani Manyara, ambapo katika mkoa wa Manyara mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wametoa msaada kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Mahose kilichopo wilayani Babati. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Safari ya kuelekea kwenye kituo hicho imeanzia kwenye mitaa mbalimbali katikati ya mji wa Babati, ambapo mashabiki wa timu ya Yanga pamoja na uongozi wanaelekea kwenye kituo hicho.
Kwa hiyo tulichokuwa tumeamua kukifanya hichi ni ili na wenzetu na wenyewe waone kwamba umuhimu wa kujua kwamba kuna wenzetu pia ambao hawana uwezo wa kuchangamana kwenye makundi kama haya, watambue uwepo wetu na pia kama itawezekana tushirikiane kwa pamoja.
Mikakati ya tawi tumeifanya iko tayari, tumeshaandika barua, tunataka tuitume muda wote. Tunaituma muda wote makao makuu, kwa sababu tulienda makao makuu wakatupa anwani, wakatupa maelekezo ya kutuma, na tumeshaiandaa tayari ile barua ambayo tunategemea muda wote wataipokea barua yetu kutoka Babati.
Nao mashabiki wa Yanga mkoani Manyara wameambia Azam Sports kuwa wameamua kuadhimisha wiki ya mwananchi kwa kufanya shughuli za kijamii na kutembelea watoto yatima.
Sisi tumeanzia hapa Babati leo, kwanza kuwaambia wananchi wote kwa siku hii ya leo tunakuja hapa tukiwa na watoto yatima kama tunavyowaona hapa nyuma yetu kwa ajili ya kushiriki nao siku ya wananchi.
Sana sana wanawake, jamani, mjitokeze kwa wingi tushabikie timu yetu ya Yanga.
Kwa hiyo tumechukua nafasi hii kuja kushirikiana nao kwa kile kidogo tulichokuwa nacho, kwa sababu sisi ni wananchi, tumeamua tuje tuadhimishe na wananchi wenzetu.
Siwezi kuelezea furaha nilionayo kutokana na hii hali iliyotokea. Kwa kuwa ni wiki ya mwananchi, Nimependezwa sana na wanayanga wenzangu kufanya donation ya kuja kuwaona watoto hawa.
Kilele cha siku ya mwananchi kitaadhimishwa ifikapo Agosti 4 mwaka huu uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na timu ya Yanga itacheza mechi ya kirafiki na timu ya Kariobangi Sharks kutoka nchini Kenya. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Hayo ndio mambo ya wananchi. Tukirejea tutakuja kuangalia pia mkoani Tanga, wiki ya mwananchi wamezindua kwa staili gani? Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado tupo kwenye wiki ya mwananchi na kwa sasa tunaelekea mkoani Tanga kwake Mara Mshedafa atuambie tu wanachama na mashabiki wa Yanga wamefanya nini katika uzinduzi wa wiki ya mwananchi.
Wanachama hao wa klabu ya Yanga pamoja na kufanya usafi wa mazingira kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo na kugawa zawadi ya sabuni kwenye wodi ya watoto na kina mama, lakini pia wametembelea kituo cha wazee wasiojiweza cha Mwanzange na kutoa zawadi.
Kwanza nawashukuru wanachama wangu wamejitolea kwa siku hizi mbili ambazo tulishikana tukapata hivi zawadi ndogo ambazo tumekuja kuwaletea wazee wetu. Kwa hiyo tunaomba mkipokee na mtuombee sisi tuliokuja hapa, na muiombee klabu yenu ya Young Africans ifanye mambo makubwa mwaka huu, ikiwezekana basi kombe la Afrika liwe mara ya kwanza nafika Tanzania. Kwa dua zenu wazee.
Baadhi ya mashabiki walioshiriki katika zoezi hilo la kufanya usafi na ugawaji wa zawadi wakalizungumzia, huku wagonjwa pamoja na wazee nao kutoa shukrani zao.
Mimi nilikuwa tunawataka wanawake wenzangu tushirikiane, wanayanga wote kushiriki katika hii sherehe.
Tunaomba ushirikiano mwingi kwa vijana, muwe imara sana kuisaidia Yanga, unaona. Sasa kwa hiyo sisi tuomba hamasa zenu, mtoe sifa kwa vijana wengine wajumuika kama tulivyojumuika sisi hapa na matawi mengine yote ya Yanga Afrika.
Tunatoa shukurani sana kututembelea, na sisi kwa ujumla tutaomba Mungu amsaidie hilo kombe mnalosema lije hapa Tanzania. Wote tuko macho kulitazama lenyewe. Na Mungu amebariki, amepe neema nzuri, na sisi wazee tunakubaliana na nyinyi. Mungu amepe nguvu kila ilivyokuwa, mshinde lolote linalokuwa la ushindi.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Waamuzi watakaochezesha ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2019-2020 wamefanya mtihani wa utimamu wa mwili leo hii katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, ambapo zoezi hilo limeenda vizuri huku waamuzi wanne wakishindwa kufuzu, hivyo kusubiri kipindi kingine kitakachopangwa. Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Tanzania Salum Chama Umande amesema baada ya mtihani huo utimamu wa mwili, sasa wanaenda sehemu ya pili ya mtihani wa darasani wa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Waamuzi watakuwa darasani kwa siku ya kesho na kesho kutwa. Mtondogo atafanya mtihani wa tafsiri ya sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, lakini mpaka hapa tulikofikia wako waamuzi wanne ambao tayari wameshindwa kumaliza zoezi hili. Yuko mwamuzi mmoja anaitwa Purkeria Ignace wa Dar es Salaam, Mohamed Msengi wa Pwani, Omar Juma Dodoma na Karume Taufiki wa Mwanza. Hawa ni waamuzi ambao walikuwa katika panel, lakini kwa zoezi la leo wameshindwa kumaliza. Wale ambao wameferi wana nafasi nyingine mwakani kuweza kushiriki katika zoezi kama hili. Sio kwamba akiferi tunamuondoa jumla, anaweza kuja mwakani akashiriki, au kama itatokea fitness nyingine baada ya miezi mitatu kumalizika, anaweza kurudia kufanya zoezi hili tena. Kuna mitihani mbalimbali. Huu ni mtihani wa kupima utimamu wao wa mwili, lakini kuna mitihani ya kuandika. Tutaangalia uwezo wao wa kuandika na tafsiri ya sheria. Kama nilivyosema, tutatumia zile clips za michezo ambayo imechezeshwa katika ligi kuu ya msimu uliopita ili waweze kuangalia makosa yao. Ni vizuri zaidi kama unamfundisha mtu anaangalia kwa mtu ambaye anamfahamu na yeye mwenyewe anaangalia katika ule mchezo aliperform vipi. Naamini kabisa hii Itaondoa ile changamoto ambayo tulikuwa nayo ya malalamiko makubwa sana. Lakini nia ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ni kuhakikisha kwamba waamuzi wanachezesha mpira wa miguu kwa kufuata sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu na kwa weledi mkubwa, ili na sisi tuweze kuwa na viwango vya waamuzi wanaoweza kwenda kuchezesha mashindano kama ya AFCON.
Mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, African Lyon, Mbeya City na Friends Rangers, Ramadhani Selemani Chombo almaarufu Redondo amesaini mkataba miaka miwili kuitumikia timu ya Biashara ya Mara. Na mara baada ya kusaini, Ramadhani Chombo akazungumzia matumaini yake mapya ndani ya klabu hiyo.
Nawashukuru viongozi wa biashara kwa kuweza kuniamini na kunialika hapa. Najisikia faraja kuwepo kwenye sehemu kama hii, kwa mmoja mchezaji wa biashara. Matarajio makubwa yangu mimi ni kufanya vizuri na kuonyesha uwezo mkubwa wa mpira, na waahidi tutafanya kazi kwa bidii na tutakuwa pamoja katika kipindi chote cha msimu huu.
Ramadhani Chombo Redondo huyo fundi wa mpira. Na kwa taarifa hiyo ya usajili wa biashara, na nafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.